Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwenye ile Mathayo sura ya 14 na mstari wa 11 tumeona, tumeweza kusoma maandiko haya. Hebu naomba ni tuyarudie sana tena. Anasema, mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, lakini kwa sababu ya kazi zenyewe. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Haleluya, haleluya. Lakini Ufunuo 22, 22 Ufunuo na mstari ule wa 14. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuingia ndani ya huyu Baba, kuingia ndani ya Kristo. Jitahidi kuingia ndani ya Kristo ili uweze kuingia ndani ya Kristo, ili uweze kuwa ndani ya Kristo, ulindwe, utunzwe, uheshimiwe na Mungu. Kuna masharti kidogo sana ambayo mwanadamu anatakiwa ayafanye, ambayo ndo haya kwenye Ufunuo sura ya 22 na mstari wa 14. Sura ya 22 na mstari wa 14. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia njiani kwa milango yake. Na urudia tena, heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Kwa nini watu wanatamani kuingia ndani ya Kristo? Ni vizuri tukaingia ndani ya Kristo kwa sababu kwanza tumeweza kuona huku nyuma kwamba unapoingia kumtumikia huyu Yesu Kristo, unakuwa ndani yake na yeye yu ndani ya Baba, na wao wote wanakuja wanafanya makao kwako. Ni ulinzi, ni heshima. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunatamani kuwemo ndani ya Kristo, lakini anasema ni heri, yani ile neno heri, wamebarikiwa wazifuao nguo zao, sio nguo hizi za kuvaa. Wamebarikiwa wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima. Yeye ndo mti wa uzima. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe.
Amen.
Yesu Kristo ndiye mti wa uzima. Kwa hiyo kinachotakiwa ni mimi na wewe, ni mtu yeyote atakayezifua nguo zake. Zifue nguo zako ili uwe na amri, uwe na amri, kusiwe kipingamizi, kisiwepo cha kukupinga, cha kukuzuia kwamba usiingie katika ule mji kwa milango yake. Na yeye Yesu ndiye njia na kweli na uzima, na yeye anasema yeye ni mlango wa kondoo. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe.
Amina.
Yeye ndo mlango wa kondoo. Sasa ili uweze kuingia kupitia huo mlango wa kondoo, inatakiwa uwe umezifua nguo zako. Ni sharti hilo tu, ni sharti hilo la kufanyeje?
Kuzifua nguo zako.
Sijasikia mnakonong'ona.
Kuzifua nguo zako.
Kucheza step?
Hapana.
Kufanyeje?
Kuzifua nguo zako.
Kuzifua nguo zako. Zifue nguo zako, jitakase, achana na dhambi, achana na ulimwengu, achana na mambo yasiyokuwa ya Mungu, yasiyompa Mungu utukufu, yasiyokuwa ya kumtumikia Mungu. Mtumikie Mungu. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe.
Amina.
Kwa hiyo sasa anasema heri wazifuao nguo zao, wawe na amri ya kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Maana huko nje, ule mstari wa 15, huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Kwa hiyo kama tunaingia ndani ya Kristo, maana yake tunakuwa tumetoka nje, tunatoka nje. Kwa hiyo tunaingia ndani sasa, tunaingia ndani ya Kristo, ndani ya wokovu. Nataka niongee kitu hapa, naomba unisikilize vizuri. Sio kuingia ndani ya dhehebu. Kuingia ndani ya dhehebu au kuingia ndani ya dini hakusaidii kitu chochote. Kuingia ndani ya dini yoyote ile, dini ni dini kama dini tu. Dini yoyote ile zinafanana, ni dini, ni dini tu. Lakini ni kuingia ndani ya Yesu Kristo.
Kama tulivyosoma huko kwamba tunatakiwa kuzifua nguo zetu ili tuwe na amri ya kuingia katika milango ya ule mji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Dini ni dini tu. Dini nataka nifananishe na kitu, inafanana na kifungashio. Hebu sema kifungashio.
Kifungashio.
Sema tena kifungashio.
Kifungashio.
Mbona sauti yangu ni ndefu, sisikii?
Kifungashio.
Dini ni kifungashio. Mnaelewa vifungashio? Ha? Ni kitu ambacho kwa mfano kama chupa ya soda ni kifungashio. Chupa ni chupa. Chupa ya 7 hapo inaweza ikawa na rangi ya kijani. Chupa ya Pepsi ikawa na rangi nyeupe. Chupa ya Coca-Cola ikawa na rangi nyeupe, ina lebo ya Coca-Cola. Ya Pepsi ina lebo ya Pepsi. Ya 7 Up ina lebo ya 7 Up. Zile ni lebo tu, ni vifungashio. Kinachohitajika sio chupa. Kinachotakiwa, anachokihitaji mtu sio chupa. Hawezi kushiba chupa. Hata kama alikuwa anafungua ile soda kwa bahati mbaya tu akafungua hivi, alafu ile chupa ikameguka, ile chenga chenga, ule unga wa chupa ukatumbukia ndani ya chupa, atakwambia hii hapa tayari imeshakuwa sumu. Hata amelipa na hela yake, ataimwaga pale, ataikung'uta pale, anaimwaga, maana hawezi kunywa. Shida sio kifungashio, shida ni kile kilichofungwa ndani ya chupa. Amina wapendwa.
Amina.
Anahitaji soda iliyoko ndani ya chupa, hahitaji chupa. Kwa hiyo hatuingii ndani ya dini, maana dini ni kifungashio, ila tunatakiwa kuingia ndani ya Yesu. Anasema yeye yu ndani ya nani? Twende wote kama mmenielewa. Yesu anasema mahali alipo yuko wapi?
Ndani ya Baba.
Ndani ya Baba. Hebu wote useme ndani ya Baba.
Ndani ya Baba.
Yeye yuko ndani ya Baba. Alafu akasema kisha yuko ndani yetu sisi. Na sisi tunahitaji tukae ndani yake yeye. Tukikaa ndani yake yeye, maana mahali alipo na yeye na sisi tunakuwa tupo. Si tuko ndani yake? Kwa hiyo alipo yeye na sisi tupo. Alipo yeye na sisi tupo. Kwa hiyo tukiwa ndani yake yeye, huyu ndiye tunayemhitaji, tuwe ndani yake yeye. Ukiwa ndani ya dini, ukiwa ndani ya dhehebu, liitwe kwa jina gani lolote lile. Ukiona mtu anajisifia dhehebu, ni mchanga kuliko wachanga. Ni mchanga kuliko wachanga. Kumbe kinachotakiwa ni kuwa ndani ya Yesu, uwe ndani ya Kristo, maana Kristo yu ndani ya Baba. Uko ndani ya Yesu, Yesu yuko ndani ya Baba. Naye anasema yeye na Baba watakuja kwako, nao watafanya makao kwako. Kwa hiyo kama wao wakifanya makao kwako, muda wote unakuwa una Mungu mkubwa. Kwa nini Mungu asikuheshimu? Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo dini ni kifungashio. Hakuna dini nzuri, hakuna dini mbaya, ni majina tu. Majina tu. Lakini cha msingi na cha muhimu kinachohitajika ni kile kilichomo ndani ya ile dini. Kilichomo ndani ya ile dini ni nini? Kilichomo ndani ya chupa ni nini? Ni soda. Ndiyo inayohitajika mtu anywe. Lakini ikifika mahala chupa ikameguka, kifungashio kile kikameguka kikatumbukia ndani ya soda, soda hii haifai, inakung'utwa kule, inamwagwa, soda yote haifai tena. Kwa hiyo sasa hapa nasema hivi, kwa maana huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na waabuduo sanamu na wale watakao kufanya wapendao uongo na kuufanya. Ndio maana tunatakiwa tutoke huko nje tukae ndani. Ndani ya nini? Ndani ya dhehebu, ndani ya dini eti. Tukae ndani ya nani?
Yesu.
Tusikae ndani ya dhehebu. Ukikaa ndani ya dhehebu imekula kwako imechemka. Ukikaa ndani ya dini imekula kwako imechemka. Hata wale waliomuua Yesu si kwamba walikuwa hawana dini. Walikuwepo, walikuwa na dini yao. Walikuwa na dini yao vizuri. Wala wanaotenda dhambi si kwamba hawana dini. Ukienda mahakamani utasikia mtu ananyanyua Biblia anasema haya, wanamwambia hapa, anaapa, amenyanyua na Biblia.
Kwanza anamuuliza dini yako? Mkristo. Haya, sema na hapa, anaanza kuapa. Ana dini huyu. Ana nini?
Dini.
Ana dini. Sasa kuwa na dini ni kitu kingine, kuwa na Yesu ni kitu kingine. Sasa hivi hakuna ambaye hana dini, ni wachache kweli. Na hawa ambao hawana dini wanatamani kuingia, anaingia, anafika ndani ya dini. Lakini unatakiwa uingie ndani zaidi. Kwa maana hii, mtu anatoka huko nje, kama tulivyosoma mstari wa 15, huko nje kuna wachawi na wazinzi. Huko nje kuna, naomba niurudie ili niutendee haki. Huko nje wako mbwa, okay? Huko nje wako nani?
Mbwa.
Ehe, na nani tena?
Chawi.
Na wachawi, na nani tena?
Na wazinzi.
Na wazinzi, na nani? Na wauaji, na hao waabuduo sanamu, na kila mtu apendaye uongo na kufanya nini? Na kuufanya huko nje. Hasa mtu anatoka huko nje, amekimbia wachawi, amekimbia mbwa, amekimbia wauaji, amekimbia vitu kadha wa kadha, anakimbilia ndani ya dini. Akishafika ndani ya dini, nafananisha ni sawa na mtu aliyefika sebuleni. Amen. Haleluya. Amefika wapi?
Sebuleni.
Sebuleni. Kwenye dini ni sebule. Ni sebuleni. Sasa sebuleni, vinavyokaaga sebuleni mara nyingine sio vya thamani sana. Kwenye nyumba tatu, ukiona nyumba ina vitu vya thamani pale sebuleni, basi tambua yamkini kule chumbani kuna vitu vya thamani zaidi. Hela anaweza siweke sebuleni, hela ya kueleweka. Ataficha wapi? Chumbani. Siri ya maisha ya mtu unaweza ukaiona iko chumbani kwake, kwenye chumba chake. Hata silaha yake anayoitegemea kwa ajili ya ulinzi, kama akiingiliwa, ameiweka chumbani, si ndio? Dini ni sebuleni. Dini yoyote, hata zehebu lako wewe unayenitazama na wewe unayenisikia, hata wewe unayeniangalia kwenye YouTube, hiyo dini yako hiyo ni sebuleni. Sawa? Ukishafika sebuleni, unatakiwa uingie ndani, ufike chumbani. Hata Yesu mwenyewe hakai chumbani. Anasema mimi ni ndani ya, yuko ndani ya nani? Yuko ndani ya Baba, hajakaa nje ya Baba. Hayuko nje ya Baba. Yesu yuko ndani ya Baba. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tuingie ndani ya dini, sebuleni. Sebuleni hapatoshi. Tunatakiwa tuingie ndani ya Yesu. Sijui kama mtu ananielewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uingie ndani ya Uingie ndani ya Yesu.
Yesu.
Yesu naye kwa kuwa naye hayuko sebuleni, anakuwa ndani ya Baba. Kwa hiyo dini ni kifungashio. Umeingia huko, mtu anaweza akashika kifungashio. Akashika kifungashio. Lakini hajanywa bado. Soda itakuwa iko ndani. Kwa hiyo unakuwa ndani ya dini, lakini unaingia ndani ya Yesu Kristo. Tayari umeshatoka sebuleni, umeingia chumbani. Utajua siri nyingi za Mungu. Utajua mambo mengi ya Mungu. Maana sema yeye na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wote watakuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama mtu anaweza akawa ananielewa hapo sasa. Watu wengi wameishia kuheshimu vifungashio. Wameheshimu tu kifungashio. Mimi kifungashio changu kizuri sana. Yaani unaona rangi yake ni ya kijani. Kama ni ya kijani bwana, hii ni chupa ya Pepsi. Hii ni chupa ya 7 hapa. Ni chupa ya 7 hapa. Mimi ni nyeupe, unaona inang'aa. Inang'aa hii kama dhahabu kabisa. Inang'aa sijui kama chuma, sijui kama nini, kama glass, kama bilauri. Ing'ae kama bilauri ni kifungashio. Ni kifungashio. Kwa hiyo usihangaike na kifungashio, hangaika na Yesu Kristo. Mtafute yeye. Ukimpata yeye, Baba atakuheshimu na ndio wa kumtumikia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kitu kingine, baadhi ya mapito au matukio fulani hutufanya tukajihisi upweke. Pamoja na haya yote, kuona kwamba sisi ni watumishi wa Bwana, sisi ni watumishi wa Mungu. Lakini pamoja na hayo yote, mara nyingine huwa tunajihisi upweke tunapopita kwenye matukio fulani. Hebu tuone maandiko kwenye Yohana 12, Yohana Mtakatifu sura ile ya 12 na mstari wa 27.
12 na mstari wa 27. 12 na mstari wa 27. Nasoma. Sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemeje? Baba, uniokoe katika saa hii. Lakini ni kwa ajili ya hayo nilivyofikia saa hii. Narudia tena. Sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemeje? Baba, uniokoe katika saa hii. Lakini ni kwa ajili ya hayo nilivyoifikia saa hii. Kuna saa unaweza ukaifikia, saa fulani, wakati fulani. Wakati huo hata Yesu aliupitia. Ndio maana sikia maelezo haya, sio maelezo ya mtu, sio maelezo ya Yohana, haya ni maelezo ya Yesu. Kuna saa aliifikia, ni mwana wa Mungu, yu ndani ya Baba na Baba yu ndani yake, ana roho wa Mungu ndani. Kuna saa aliipitia alipokuwa duniani, akiwa ana mwili, akiwa duniani, maana alipata kuishi duniani kama wewe. Na ndio maana nakuhakikishia kwamba wewe u ndani ya Baba, wewe una heshima ya Mungu. Mungu anakuheshimu maana ni mtumishi wake. Lakini haya yanaweza wakati fulani yasiwepo, kama nilivyoeleza nikasema, baadhi ya mapito au baadhi ya mambo huwa yanamfanya mtu anafadhaika, anajisahau, hakumbuki, haoni kama yeye yu ndani ya Baba, haoni kama yeye ana heshima mbele za Mungu. Yaani unajiona unarudi kwenye ubinadamu fulani. Unaweza ukatamka maneno kama haya, unasema sasa roho yangu imefadhaika. Kumbe kuna vitu vinavyofadhaisha katika ulimwengu huu. Unaweza ukapita kwenye mapito fulani yakakufadhaisha katika umama wako, katika ubaba wako, katika ujana, katika utumishi wa kumtumikia Yesu Kristo, ukapita kwenye mambo ambayo yakakufadhaisha mpaka akawa anajiuliza, kuna question mark pale, anasema sasa nifanyeje? Yaani haoni cha kufanya, sasa nifanyeje? Au Biblia yako haina kiulizwa hapo? Sasa nifanyeje? Anajiuliza nifanye nini? Haya mambo yamefadhaisha, yamekuwa magumu, haya mapito yamekuwa magumu, hivi nifanyeje? Mapito kama hayo mwanadamu anayapitia. Hata Yesu Kristo alipokuwa anao mwili wa kibinadamu aliyapitia. Sasa saa kama hiyo usijisahau. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amina.
Neno linatukumbusha kwamba saa kama hiyo ipo katika maisha ya mtu. Saa kama hiyo ipo. Inaweza ikawa ni saa katika maisha ya utumishi, katika maisha ya kawaida ya kuishi, maisha ya ubinti, ya ujana. Saa kama hiyo ikifika, usione kama Mungu amekuacha. Wewe u ndani ya Baba, u ndani ya Kristo, na Kristo yu ndani ya Baba, alafu Mungu anakuheshimu. Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amina.
Mungu anakuheshimu. Kwa hiyo Yesu akasema, lakini ni kwa ajili ya hayo niliyoyafikia sahihi. Ni hilo swala kujiuliza kote huko ni kwa ajili ya hayo. Ni kwa ajili ya hayo wewe mara nyingine huamini kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Ni kwa ajili ya hayo tu. Ni kwa ajili ya hayo mapito. Ni kwa ajili ya lile. Ni kwa ajili ya shida fulani. Ni kwa ajili ya kukosa labda pengine mtaji. Ni kwa ajili ya ndoa. Ni kwa ajili ya watoto, ni kwa ajili ya, ni kwa ajili ya, ni kwa ajili ya, ni kwa ajili ya. Sijui kama unanielewa. Unaweza ukajiuliza kitu kama hicho, ukasahau wewe ni mtumishi wa Mungu, na kwa kuwa unamtumikia Yesu Kristo, Yesu Kristo anasema Baba atakuheshimu na hao wote watakuja kwako na kufanya makao kwako. Hasa hayo ndio silaha anayoitumia shetani, anakutenga, unajisikia, unajihisi upweke, unajihisi ubinadamu wa kufa mtu, unajihisi ubinadamu wa kujuta kuzaliwa. Sasa usifikie hapo, lakini likumbuke neno la Mungu tulivyotoka huko, limeeleza mambo yote hayo kuonyesha wewe ulivyo ndani ya Baba na kwamba Mungu anakuheshimu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kuna kitu ambacho kinatia moyo kwamba yeye Yesu pamoja kwamba alipitia pito kama hilo, alijitambua. Hebu sema kujitambua. Yesu alijitambua, alielewa yeye ni nani. Utakapokuwa unapitia mapito kama hayo kama mwanadamu, nikipitia mapito kama hayo natakiwa nijitambue. Nijitambue kama Yesu alivyojitambua. Alijielewa vizuri. Yohana 13:3. Yohana 13 na ule mstari wa 3. 13:3 Biblia inasema Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote. Baba amempa nusu.
Vyote.
Alimpa nusu.
Vyote.
Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu. Yeye alitambua ametoka kwa Mungu naye anakwenda. Ukitambua hilo kwamba ulitoka kwa Mungu na maisha yako unakwenda kwa Mungu, haitakubabaisha jambo lingine lolote. Utatafuta kumtumikia Mungu ili yeye akuheshimu, ili yeye aonyeshe heshima. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jitambue ulitoka kwa Mungu. Kama ulitoka kwa Mungu na tena utakwenda kwa Mungu. Alijitambua na kwamba Mungu amempa vyote. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi vitu vyote viko kwa ajili ya Mungu. Viliumbwa na Mungu kwa ajili yake yeye. Kama viliumbwa na Mungu kwa ajili yake yeye, hata kama vinaonekana haviko kwako, wewe ng'ang'ana kuwa kwa Mungu. Mungu atakapokuwa amekuheshimu wewe na wewe unamtumikia Mungu na vitu vyote ni vya Mungu, kwa hiyo hutajisikia majuto, utajisikia faraja. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Basi ukisha kujua hayo, utajua uko salama. Ukitambua mambo kama hayo, utatambua kwamba uko salama. Mathayo ile 12:29 hiyo. Ukisha kujua hayo, utatambua wewe uko salama. Yaani uko salama kabisa. Hutababaika na mambo ya kifungashio cha aina yoyote. Utatambua tu, utababaika na kumtafuta Mungu, umtumikie Mungu kwa nguvu zako zote, wala hutakatishwa tamaa. Nasoma sasa Mathayo 12:29. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Na urudia. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Kwa hiyo sisi nyumba yetu sio dini. Nyumba yetu ni Yesu Kristo. Tumeingia ndani ya Yesu Kristo. Tuko ndani. Tena sio ndani tu ya Yesu. Yesu yuko ndani ya Baba. Sawa na kwamba umeingia, sio umeishia uwani, sio umeishia kwenye geti. Umeingia ndani, ukafika sebleni kwenye dini. Ukaingia ndani ya Yesu, ukaingia mpaka chumbani kwa Baba ili uijue siri ya Mungu. Unaijua siri ya Mungu. Unaijua siri ya Jehova mwenyewe. Maana uko ndani chumbani, uko ndani kwake, uko ndani yake yeye. Ndio maana Biblia inasema sasa anawezaje ama anawezaje mtu? Anawezaje jamani? Anawezaje kwa mfano kuingia akamfunge Yesu Kristo, aje amfunge Mungu Baba, alafu aje akukute kule ndani uliko wewe ndani, alafu akuchukue? Maana wewe ni chombo cha Mungu. Nimekwambia chombo kizuri. Hakuna kitu ambacho watu wanakipenda kama hela. Hakuna hela mtu anaitupa tu sebleni ovyo ovyo tu, ameitupia tu hapo mezani au chini ya uvungu wa meza, au ameiweka tu chini hapa au juu ya kabati. Hakuna kitu kama hicho, si ndio?
Amen.
Mtu anajua hii hapa inatafutwa, ni kitu cha thamani, anaiweka chumbani. Na chumbani nako Si anaweka tu kwamba popote, hapana. Kuna mahala maalum ameiweka, ameitunza. Kwa hiyo Mungu wetu ametuweka juu sana, ametuketisha juu sana kuliko vitu vingine vyote, kuliko usultani na enzi na mamlaka na vitu mbalimbali. Ametuketisha juu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu sana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo basi, anawezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na yule mtu akawa hana uwezo wa kumfunga yule mwenye nguvu? Si lazima mfunge kwanza?
Amen.
Lazima mfunge kwanza.
Amen.
Haya, unaona hii sio heshima. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen.
Hii sio heshima kwamba Mungu ametuheshimu. Tuko ndani yake yeye. Unao ulinzi wa ajabu. Unao ulinzi wa ajabu. Ukishakutambua hivyo, utatambua uko salama. Kwa maana hakuna kitu chochote kiwezacho kufika mahala kikaingia ndani ya Kristo, kikamshika Yesu kimfunge, alafu kiende kimfunge Mungu Baba, alafu ndo kije kikuteke wewe, wewe uliye chombo. Ndio maana anasema mtu akinitumikia, mtu akinitumikia mahala nilipo ndipo atakapokuwepo. Mtu akinitumikia Mungu atamheshimu. Sasa kinachotumika si ni chombo? Si ni chombo?
Amen. Amen.
Sasa unapomtumikia Mungu, kumbe unafanyika kuwa chombo tena cha thamani, chombo chake cha thamani. Chombo cha nani wapendwa?
Cha Mungu.
Cha Mungu cha thamani. Wewe ni chombo cha Mungu cha thamani. Hii ndiyo heshima ya mtumishi wa Mungu. Chombo cha Mungu cha thamani anakiweka ndani, haweki nje, kiko ndani ya Kristo. Na Kristo, kwa kuwa Kristo ni wa thamani mbele za Mungu, na yeye anasema yu ndani ya Baba, hayuko nje ya Baba, yuko ndani ya Baba. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe.
Amen.
Yesu yuko ndani ya Baba, na wewe uko ndani ya Yesu, na Yesu yuko ndani yako, na kisha mkawa ndani ya Mungu. Hasa awezaje huyo korona? Awezaje korona kumfunga Yesu, akamfunga Mungu Baba, na kuja kukuchukua wewe ndani ya Mungu, chumbani kwa Mungu, akaingia korona? Ili isipokuwa ndo kile ambacho watu tumeweza kuona kwenye hii Yohana 12:27. Watu inakuja saa fulani na kurudisha mawazo. Mtu anajiuliza anasema, kwa ajili ya hii saa mfadhaiko unakuja, hali fulani ya kukata tamaa inakuja, inakukatisha tamaa. Unaona kama huwezi kuendelea, kama huwezi kufika popote, kama huwezi. Kataa, sema huyo ni shetani, ni sauti ya shetani nakwambia huwezi. Kataa, useme naweza kwa jina la Bwana. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sema naweza kwa jina la Yesu, naweza kwa jina la Yesu, maana imeandikwa nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Naweza, naweza kwa jina la Yesu. Unaweza kwenda mbinguni, unaweza kushinda dhambi, unaweza kutakaswa na damu ya Yesu Kristo, unaweza kutakaswa na damu ya Yesu, unaweza kushinda ulimwengu, unaweza kushinda chochote ambacho kinainuka juu yako. Ni mshindi, unaweza kwa jina la Yesu, unaweza kwa kumwamini Yesu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Unaweza hata kama ni mama, unaweza. Walikuwepo walioweza, kina mama. Historia inazungumzia habari za kina Debora, waliweza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Waliweza, walikuwa ni wanawake, waliweza. Inazungumzia habari ya mashujaa wengi kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya 11. Mashujaa wa imani waliweza. Walifunga makano ya simba, waliweza. Simama, sema naweza. Sema naweza kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Tamka kwa kinywa chako, sema naweza. Ukisema huwezi ndio sawa na ile niliyokuambia kwamba ile Yohana sura ya 12 mstari wa 27. Unakuwa huko kwenye ile saa. Saa ya kuhangaika, saa ya kutojiamini, saa ya kushindwa. Pamoja na kwamba unaweza ukawa uko ndani ya dini. Ukiwa ndani ya dini uko sebuleni tu. Uko nje ya geti. Uko nje ya geti baada ya kukimbia umetoka huko nje ambako kuna vitu vya ajabu. Kuna mbwa na wachawi. Huko nje kuliko na wazinzi. Umekimbia, umekimbia, umekuja ndani ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kumtumikia.
Sema naweza kumtumikia Bwana.
Naweza kumtumikia Bwana.
Amen. Hallelujah.
Amina.
Heshima iliyo ndani ya mtumishi wa Bwana anayeweza kuipata mtumishi wa Mungu. Mungu anasema atamheshimu mtu yule atakayemtumikia Yesu Kristo. Hili linatia nguvu. Huwezi ukajisikia uvivu kumtumikia Mungu, kumtumikia Yesu. Utaona muda wote unatamani kumtumikia Yesu. Muda wote unatamani kumtumikia Yesu. Popote unapofanya jambo lolote la kumtumikia Yesu, Yesu yuko papo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika jambo lolote la kimungu unapolifanya lile, hauko peke yako. Yesu yuko hapo hapo. Jambo lolote la kimungu. Jambo lolote uko kwenye maombi unaomba, hauko peke yako, uko na Mungu. Uko kwenye uimbaji unamwimbia Mungu, unaumimina moyo wako na msifu. Maana Biblia inasema Mungu huketi katikati ya sifa za Israeli. Unamsifu katika roho na kweli, unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu yuko papo hapo na anasema atakuheshimu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo wapendwa, ndio maana tunaweza kuangalia maandiko haya yakatutia nguvu kwamba ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba, ndani ya nyumba humo atatoka na mateke na magumi, atatoka anatoka balu. Hatakiwi shetani akae ndani yako. Ifike mahala ambapo kama mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu, sasa ulale chini, yaingie malaria, yaingie magonjwa, wewe umelala chini, waache kumtumikia Mungu. Yapo mle anafanya nini? Na Mungu ameyaacha tu, anayaangalia. Basi ujue ni jaribu limeruhusiwa. Kwa maneno haya au kwa mafundisho haya yanakuinua, yatakufanya wakati fulani ufike mahala, sio ile ya kila wakati ni mgonjwa unatega kichwa wakakuombee. Bwana kuombee, unatega kichwa wakakuombee. Lishike tu neno la Mungu. Kama hili neno hivi. Anasema nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Nanyi mtaifahamu na hiyo kweli itawaweka Na neno anasema neno lake ndiyo kweli.
Kweli. huru.
Neno lake ndiyo Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
kweli. Amina.
Neno la Kristo ndio kweli. Ukilifahamu neno la Mungu litakuweka huru. Nawe utakuwa huru kweli kweli, sio nusu. Anawezaje? Anawezaje wapendwa? Kwa nini anaweza? Ni kwa sababu watu wanakuwa wanachungulia nje. Ukifika nje mnanyoka na mbwa, ukifika nje mnanyoka na wachawi, ukifika nje unachungulia nje, tunachungulia nje, unanyoka na wauaji, utanyoka na wazinzi huko nje, utanyoka na waongo na wale wapendao uongo na kuufanya, utanyoka nao. Wakristo wengi wako sebuleni wanajivunia kifungashio, wanajivunia vifungashio, dini zao kifungashio. Sijivunie kifungashio, kunywa kilichoko ndani ndio kinachoshibisha. Kilichoko ndicho kinachoshibisha, sio kifungashio. Takuwa wamekudanganya kama mtoto. Mtoto ukimnunulia juice iko sealed, imefungwa, usipomfungulia anaweza kawa ameishika, anafurahi nayo juisi, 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 juisi nzuri, imefungwa huku iko sealed. Lazima mfungulie, maana ile chupa sasa hana nguvu ya kukata, kufungua yeye mwenyewe kile kifuniko. Ndivyo ambavyo wakati fulani watu wameendelea, wameshikilia tu dini, wanafurahi nayo. Dini yetu nzuri, nzuri, nzuri kweli kweli, nzuri. Kama haiwezi kukusaidia, sio haijawa nzuri. Haihitajiki yenyewe. Kinachohitajika ni Yesu Kristo aliye ndani ya dini. Ukimpata huyo, anakuingiza ndani. Ukishafika ndani, ndo hapa sasa inauliza Biblia, ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu asipomfunga kwanza? Kristo hafungwi. Roho wa Kristo hafungwi. Jehova hafungwi. Kwa hiyo utakuwa huru kweli kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa huru kweli
kweli.
Na hicho ndicho kinachotakiwa. Jina la Bwana libarikiwe.